Ameniagiza niwaeleze kuwa serikali ya awamu ya sita nayoiongoza inayo dhamira ya dhati ya kuboresha miundombinu, sera, sheria na mazingira ambayo yatachochea maendeleo ya sayansi na teknolojia hapa nchini. Napenda nisisitize kuwa tusikubali kubaki nyuma katika mapinduzi haya ya sayansi na teknolojia. Nchi zitakazobaki nyuma kwenye mapinduzi haya hazitaweza kuwa shindani kwenye uchumi na biashara.
Maonyesho haya ya wiki ya ubunifu yamefanyika katika mikoa 15 hapa nchini pamoja na wenzetu upande wa Zanzibar. Mchakato mzima wa mashindano ya mwaka 2022, jumla ya wabunifu 862 kutoka Tanzania bara na Zanzibar wamejitokeza kushiriki. Serikali kupitia Buni Hub na DTBI imewezesha kuanzishwa kwa makampuni machanga mapya zaidi ya 94 yaliyotokana na ubunifu na kutoa ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja kwa vijana zaidi ya 30,000. Mchango wa makampuni hayo katika pato la taifa umeanza kudhihirika sasa, ambapo baadhi ya makampuni hayo yanalipa kodi ya zaidi ya shilingi milioni 500 kila mmoja kwa mwaka na ameajiri kati ya watu 5 hadi 30.
NMB tunatambua thamani ya ubunifu katika nchi kuweza kuhakikisha kwamba tunaleta uchumi endelevu wenye tija kwa jamii. Kwa kusema hivyo, pia tunathamini na kujua umuhimu wa kuwekeza katika ubunifu. Hivyo basi sisi kama benki ya NMB tunaendelea kuwekeza kuhakikisha kwamba tunaleta masuluhisho ya kidijitali yenye tija kwa mteja ambayo yamemfikiria mteja na kumweka mteja kwanza. Na mbali na hivyo, kupitia ubunifu tunatoa masuluhisho yanayowezesha wateja wetu kupata huduma za kibenki kwa urahisi na uwepesi.